Sina mashaka, Mungu wangu unaweza. Sina mashaka, Mungu wangu unaweza. Mungu wangu unaweza. Sema amina. Jipigie makofi kama unafikiri usiku wa leo ni usiku wako wa kuinuliwa. Ongeza makofi tena. Amen. Basi twende moja kwa moja kwenye somo. Somo letu usiku wa leo lina kichwa kinasema, heri mtu yule asiyechukizwa nami. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Maneno haya ni Yesu Kristo mwenyewe aliyasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 6. Maneno aliyoyasema Yesu, Mathayo 11 mstari wa 6, imeandikwa, naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Ni Yesu anasema. Kwa tunaposema heri mtu yule asiyechukizwa nami, kwa lugha nyingine unaweza ukasema heri mtu yule asiyechukizwa na Bwana Yesu. Heri mtu yule asiye na mashaka na Bwana Yesu. Hatuna mashaka, Mungu wetu anaweza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo heri mtu yule asiye na mashaka, asiye na wasiwasi, asiyechukizwa na huyu Yesu ambaye tumekusanyika usiku wa leo kulitia jina lake. Maneno haya Yesu aliyasema akiwa anawaambia wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa amekamatwa, yuko gerezani, alikuwa amefungwa gerezani, pamoja na huduma kubwa aliyoifanya, lakini bado alifungwa gerezani. Nataka niseme na watu wanaomtumikia Bwana ya kwamba utumishi wako sio kizuizi cha wewe kuingia matatani. Unaweza kuingia matatani hata kama unamtumikia Bwana kwa moyo mweupe. Yohana Mbatizaji, Yesu anasema katika watu waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji alikuwa yuko gerezani. Akiwa gerezani, Yohana amefungwa, akawa anasikia ya kwamba Yesu anafanya miujiza, akawa anasikia ya kwamba kuna mtu anaitwa Lazaro alikaa kaburini siku 4, Bwana Yesu kaenda kamfufua. Akawa anaambiwa ya kwamba kuna mtu anaitwa Bartimayo, Yesu kamfanya apate kuona. Yohana akijiangalia yuko gerezani amefungwa. Yohana akijiangalia yuko kwenye mateso. Sikiliza nikwambie, gerezani ni mahali pabaya. Gerezani ni mahali pa mateso. Gerezani upasikie, lakini usiingie wewe. Gerezani huwezi kuchagua chakula ule kipi. Gerezani huwezi kutembea uende wapi, maana kila sehemu umefungua, kila sehemu unalindwa. Watu wana bunduki, wamepewa kazi ya kulinda usiende kokote. Gerezani, gerezani ni shida. Kuta ndefu zimezunguka, watu wanafanyishwa kazi nzito wasizozipenda. Yohana Mbatizaji Yupo gerezani anapata tabu, yupo gerezani anaumia, lakini anasikia Yesu anafanya miujiza. Wanafunzi wake siku moja wamekwenda kumtazama, akawaambia wanafunzi, nashukuru kwa kuja kuniona, lakini leo nina agizo moja nataka niwape. Nendeni mwende hata alipo Yesu, mwende hata anapohubiri Yesu, nendeni mkaketi msikilize mahubiri yake. Mkishasikiliza mahubiri yake, akimaliza baadaye mumfuate, mumuulize kama yeye ndiye atakayekuja au tumtarajie mwingine, kwamba yeye ndiye anayeokoa na kuponya watu au tumtarajie mwingine, kwamba yeye ndiye anayebariki na kuwasaidia watu au tumtarajie mwingine. Wanafunzi wangu, nendeni. Wanafunzi wake wakaondoka, wakaenda wakamkuta Yesu akihubiri. Na Biblia inasema siku hiyo, ukianza kusoma Mathayo hiyo 11, maandiko yanasema siku hiyo ilikuweko miujiza mingi iliyofanyika, matendo makubwa ya Mungu yakafanywa na Yesu. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakiwa wanatazama, wakawa wanaangalia, maana Yohana anawaza, anasema kama huyu ndiye niliyembatiza, mbona hata kuja kunitazama hajaja? Mbona hata kuja gerezani hata nijulie pole? Hata kama hawezi kunisaidia kutoka, lakini angekuja anipe pole, mbona hata hajaja? Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yohana wakasubiri, Yesu akafundisha, Yesu akaponya, baadaye wakamfuata wakamwambia, Bwana, mwalimu wetu Yohana Mbatizaji ametutuma tuje tukuulize jambo moja, tuje tukuulize jambo moja, ya kwamba wewe ndiye Kristo, wewe ndiye Masihi, wewe ndiye ambaye tulikusubiri uje, au tumtarajie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamwambie, nendeni mkamweleze Yohana Mbatizaji, mkamwambie yale mliyoyaona na kuyasikia, yale mliyoyaona na kuyasikia, ya kwamba viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona, vilema wanatembea. Nendeni mkamweleze Yohana Mbatizaji yale mliyoyaona na kuyasikia. Usiku wa leo yako mambo utakayoyaona na utakayoyasikia. Bwana anafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Nisikie amina, nisikie amina kubwa. Haleluya! Biblia inasema baada ya kuambia watu hao, Yesu akasema, anaheri mtu yule, anaheri mtu yule asiyechukizwa nami, asiyechukizwa nami, asiye na mashaka na mimi. Anaheri mtu yule, anaheri mtu yule asiyechoka kuningojea, anaheri mtu yule asiyekengeuka kwa sababu nimechelewa, anaheri mtu yule asiyechukizwa na mimi, anaheri mtu yule. Anasema Yohana, imefika mahali amechukizwa. Kwa sababu gani? Sijaenda kumwona. Kwa sababu gani? Yuko gerezani. Lakini heri mtu yule, heri mtu yule asiyechukizwa na Bwana, heri mtu yule asiyechukizwa na Bwana Yesu, asiyemhesabia Mungu upumbavu. Heri mtu yule asiyechukizwa na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Haleluya, come on. Ndugu zangu wapendwa, kuna nyakati mtu unaweza ukachukizwa, kuna nyakati mtu unaweza ukakwazwa, lakini Yesu anasema heri mtu yule asiyechukizwa nami. Kwa nini Yohana alichukizwa? Kwa nini Yohana akapata mashaka kwamba huyu ndiye au siye, au tumtarajie mwingine? Kwa nini? Yako mambo mawili nitayasema kwamba kwa nini Yohana alichukizwa na Yesu. Mambo yaliyomfanya Yohana kuchukizwa, namba moja, alifahamu ukuu wake, alifahamu uwezo wake. Maana akiwa tumboni Yohana alipigwa shoti na Yesu, alipigwa shoti na Yesu.
Katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 41, Elizabeti mama yake Yohana anasema, niliposikia sauti ya kuangukia kwako Mariamu.